Kinichukia, oh, sina ubaya, mke mwenzi chukia. Nasema mnyonge mnyongeni na haki yake mpeni. Wewe mke mwenza unanifaa, kwako wewe, kwangu wewe anakaa, mambo kusaidiana, wala usihuzunike. Siku hizi kushea mabwana ndo fasheni kwa wanawake. Hey, ilichunga sana Na ubaya, sina ubaya nawe.
Mwana Juma Hamisi. Ah, Makesu, sasa ndo nini kunizimia Bluetooth yangu mwenye nasikiza mziki? Kwa nini kuniimbia nyimbo za mafumbo lakini? Mpaka majirani wote hapa wasikie, wajue kama wewe ni mke mwenzangu, sio? Ndo nalolitaka hilo. Ah.
Wala hata mimi sikuwa sikuimbii wewe.
Hebu kwanza niambie, baba Kesu jana alivyokuwa apigiwa simu pale, akasema akaa inaandika bebi, eh? Unkwenda ukamuuliza jana?
Eh.
Anasema nini?
Anasema yuwaoa mke wa tatu kwa taarifa yako.
Ah. Ah. Mwanamme mbaya huyu. Yaani hivi kwa hivyo tuolelewa mke watatu, wawili hawamtoshi, ankwenda kuongeza na watatu. Wewe wakati ule nilivyokuwa wewe waolewa, si ulisema ni suna? Pia hii suna kuongezewa watatu na wanne. Alafu enda kuketiwa, yampangisha nyumba nyingine na bado. Sasa ngoja nikwambie. Ansema yuwaja kuketi hapa hapa. Hapa hapa ndani. Eh. Chumba chake kitakuwa kile cha kule mwisho upo.
Kwa hiyo hakuolewi mke wa tatu wala wanne hapa. Maanake akishaoa mke wa tatu sheria atakikana ongeze na wanne. Waingie katika nyumba nani? Nenda nibwaga timbwili huko ndani hata nisumbua sitakusumbuliwa.
Mbona ukasirika tena?
Eba Kesu.
Timbwili huko ndani. Hapa ni bwaga. Chezea eh.